Na hili na nifunge safari na mziki kwa hii leo, na nitakushukuru sana kwa mada, tumefanya mahojiano mengi sana. Vipi kuhusiana na Anicet Oura anahusishwa na kuondoka kunako ardhi ya Tanzania na kuelekea moja kwa moja nchini Uturuki kufanya majaribio? Kama dili hili litakwenda sambamba na litakwenda vizuri, unadhani ya kwamba Simba Sports Club atakuwa amempoteza mchezaji mwenye karba ya namna gani? Na swala linakuja, je, Simba wataingia sokoni kwenda kupata quality ya Anicet Oura ama watakwenda kuingia na kutafuta product end nyingine zaidi ya Anicet Oura?
Na hiyo kwanza, hawa wenzetu hawa kuna kitu kikubwa sana ambacho kinawekaza tofauti baina yetu sisi na wao. Mtu anaweza akashangaa Anicet Oura tangu amekuja nchini hata miezi 6 haijafika, lakini anaanza kuhusishwa na timu kutoka Uturuki, sijui wapi wapi. Ni kwa sababu management yake ina connection kubwa sana na wako active muda wote kwenye kuhakikisha kuwa wanatafuta malisho mazuri kila kukicha kwa bosi wao, kwa maana ya Anicet Oura. Na ndio maana haishangazi kuona mchezaji anakuwa anahusishwa na hivyo vilabu. Hata Pimpin Kamara mfano kaumia, yuko kwenye kulikava, lakini sasa hivi tunazungumza ana ofa sio kutoka Ufaransa, ana ofa sio kutoka wapi. Ni kwa sababu management yake iko active na inafanya kazi kweli kweli, tofauti na huku kwetu. Pengine kwenye mazingira kama hayo ungeshangaa shughuli yake ndo imeishia hivyo. Simba ikitokea Anicet Oura ameondoka, nafikiri watakuwa wamepoteza moja kati ya mchezaji mzuri sana, mchezaji ambaye tayari kuna kitu kilianza kubadilika kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club kutokana na ingizo lake. Ijapokuwa hakuna namna Simba wasingeacha kuongeza mtu wa kuweza kumpa changamoto Anicet Oura kwenye ule upande, lakini kuondoka kwake haiwezi kuwa changamoto kubwa sana, kwa sababu kuna mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala anao uwezo wa kucheza kwenye huo upande ambao Anicet Oura anacheza, na Elie Mpanzu kuna namna tayari ameanza kugain confidence na kurejea kwenye ubora wake, ijapokuwa kocha Steven Barker siku za hivi karibuni amekuwa akimtumia kama a force number 9. Sasa ina maana kuondoka kwa Anicet Oura ikitokea, tafsiri yake Elie Mpanzu ule upande ndo atakuwa anaucheza, na Simba kama waliweza kufanya scouting na kumpata Anicet Oura, hakuna namna Simba wanaweza wakashindwa kumpata mchezaji zaidi ya Anicet Oura ama anayefanana na Anicet Oura wa kwenda kucheza kwenye ule upande na kuweza kuleta changamoto. Sema sasa, mimi sijawahi kuwa na changamoto na Simba kwenye kutafuta wachezaji. Simba ukiangalia wachezaji wengi ambao wamekuja kutamba kwenye mpira wa Tanzania, Simba ndo ilikuwa klabu ya kwanza kuweza kuhusishwa nao hao wachezaji, lakini delaying yao kwenye kukamilisha deals, kuwa na mkono mfupi, kwa maana ya kwamba kushindwa kwenda tit for tat kwenye kukamilisha hizo deals, ikawa changamoto kuweza kufanikisha kuwapata hao wachezaji.
Haujawahi kuwa na changamoto?
Lakini hicho la kuweza kung'amua hao wachezaji, Simba wamekuwa nalo tangu na tangu, enzi na enzi. Kwa hiyo kuondoka kwa Anicet Oura, watakuwa wamepoteza mchezaji mzuri, lakini haiwezi kuwa changamoto Simba kwenye kumpata mchezaji mzuri zaidi ya Anicet Oura kama wakiwa wafanisi kwenye kutumia fedha kama ambavyo walikuwa wakifanya wakati ule ambao marehemu Zakaria Hans Poppe alipokuwa kwenye hizo kamati zao za usajili ndani ya Simba Sports Club walikuwa wakifanya.
Pengine sasa unafikiri ni nafasi gani sasa ya scout ama management ya klabu ya soka ya Simba Sports Club wanapaswa kuingia sokoni na kwenda kuchukua mahiri zaidi ya hawa ambao wamewaleta? Kwa sababu ukiangalia katika dirisha dogo la usajili alikuwepo Libasse Gueye, lakini pia vile vile alikuwepo Anicet Oura, lakini pia vile vile baadhi ya nyota na pamoja pia Ino Jospin Loemba naye pia anahusishwa kujiunga na Azam Football Club. Tayari inasemekana ya kwamba Simba Sports Club wanataka kumpa mkono wa kwaheri. Ni miongoni mwa taarifa zilizonifikia.
Simba eneo ambalo wanatakiwa kuliboresha kwenye kikosi chao, nafikiri safu ya ushambuliaji wanahitaji kupata namba 9 ambaye atakuwa na ubora zaidi ya Selemani Mwalimu, kwa sababu Jonathan Sowah anaondoka kwenye kikosi chao. Na kwenye eneo hilo nafikiri wanahitaji kupata washambuliaji wawili. Wakiongezeka na Selemani Mwalimu ina maana watakuwa watatu. Lakini pia eneo jingine ambalo Simba wanahitaji kupata mchezaji, nafikiri kwenye eneo la safu ya kiungo, hususan kwenye defensive midfielder yao wanahitaji kupata kiungo ambaye ana uwezo zaidi ya Yusuf Kagoma ambaye ana uwezo wa kucheza kama box box midfielder. Lakini pia wanatakiwa kupata box box midfielder, lakini pia wanatakiwa kupata defensive midfielder. Lakini pia eneo jingine ambalo wanatakiwa kuongeza mchezaji kwa upande wao, nafikiri kwenye eneo la fullback ya upande wa kulia na fullback ya upande wa kushoto.
Ndio.
Kwenye hayo maeneo nafikiri fullback ya upande wa kushoto, fullback ya upande wa kulia, mbili hizo, midfield pale mbili, wachezaji wanne. Kwa Simba anahitaji kupata wachezaji takriban wasiopungua watano. Watakuwa na timu ambayo inaweza ikawa bora zaidi ya hii. Na hao wachezaji watano ni wachezaji ambao kwa asilimia kubwa watakuwa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza.
Bwana, mimi nikushukuru sana.